Katika Mungu, kuelewa lipi ni baya, lipi ni jema, si kuishia hapo, kufahamu, kuweza kutenda yaliyo ya Mungu na kupinga ya shetani kwa viwango vya hali ya juu. Bwana awasaidie sana.
Amina.
Una miaka 10 na miaka 40 kanisani, lakini ni yule yule tu kama ulivyoingia. Tabia ni zile zile, maisha ni yale yale, uchumi uko pale pale, kwa sababu huna namna ya kujiongeza, kwa sababu hu mtoto mdogo. Utu uzima katika Mungu unakupa maarifa na hekima ya kumjua Mungu, na ukimjua Mungu utamjua na vituko vya shetani utavijua. Si hivyo tu, utajua jinsi ya kumpinga shetani. Shetani hapigwi kwa mshale bwana. Shetani hapigwi kwa ngumi. Shetani hapigwi kwa maneno, ila neno la Mungu. Tunaenda pamoja. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ile shindwa wakati ni usanii tu, wakati mwingine au sana sana ni mkwala tu kwa shetani, lakini hakuna kinachoendelea. Kinachoendelea ni kwenye ulimwengu wa roho. Wewe una mamlaka gani ukilinganisha wewe na shetani kwake? Una nguvu gani? Una uwezo gani? Una thamani gani mbele za Mungu? Mungu anakujali kiwango gani? Hicho ndicho cha kutazama tu. Lakini kelele la kupiga shetani shindwa hapigwi kwa namna hiyo. Yatosha tu kusema ya kwamba mbingu zina haki ya kukuzuilia shetani anapokujia hata kabla hujamuona. Basi kwa sababu ya uaminifu wako mbele za Mungu, kwa sababu ya jinsi ambavyo una thamani mbele za nani?
Mungu.
Ufalme ulionao. Nikupe mfano jinsi labda tuelewe vizuri. Hivi akija Samia hapa, amekuja Kisemvule, mtu wa kwanza amtafuta nani?
Anayemtafuta
Kisemvule akija hapa, au atakuja labda na nani wa eneo hili?
anamtafuta kwanza mjumbe wa eneo hili,
Mbunge.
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 Atatafuta mjumbe hapo akina Irene waende.
Ah, mbunge kwanza.
Hamna. Labda diwani ndo atafute.
Sasa basi ndivyo na Mungu naye alivyo sasa, au ule uwezo na nguvu na cheo ulicho nacho mbele za Mungu katika ulimwengu wa roho ndio unakuwa wa mbele, unapata kipaumbele.
Diwani, lakini sio mbunge, diwani ndo atafute.
Ndio hivyo Mungu. Nataka nikupe mfano mwingine. Kama unavyoona nyota kukisha kuchwa hapa, kuna vinyota vingine unavyoona havionekani kabisa.
Mm.
Kuna manyota mengine makubwa kabisa unaona live.
Yanawaka.
Sasa na Mungu naye anaonaga watu hivyo hivyo. Na vile vile hata rais anaonaga, na wajumbe kule Kisemvule, lakini pale namfahamu Ulega pale.
Mhm.
Pale mtu mwingine pale namfahamu. Basi au vitongoji wala hawajui wakati mwingine.
Hawajulikani.
Shukrani. Lakini nasema kama mkuu wa kitongoji katika serikali ya Samia anampaka gari Kisemvule, wewe kwa Mungu una thamani gani? Hakikisha unatafuta kuwa wa thamani mbele za Mungu. Sasa kumtafuta kuwa wa thamani mbele za Mungu, mpendo, si kujipendekeza, bali ni kutenda tu yale ambayo Mungu anasema. Uaminifu wako tu ndio unakupa cheo kule mbinguni. Hakuna kitu kingine. Bwana asaidie
Amen.
Amina.
sana. Najua mama mmoja, baba mmoja alikuwa amefundisha neno la Mungu zote, amehubiri kanisa limekuwa kubwa sana. Akajua sasa, Bwana, hata ukimchukua mjoli wako hakuna tatizo, kwa sababu nimeshafanya kazi yako vizuri sana. Ndani ya moyo wake akajua ni Mungu. Akiangalia watu hapa mpaka kule, yani kama godown lote lote ni watu aliohubiri injili wamekuja kanisani. Na hapa mimi sasa hata taji ina nguo, taji yangu si ndogo. Mungu akaona huyu jamaa kwa sababu bado fala, huyu ni mtoto bado hajui chochote, ngoja nimpeleke ajue sasa kama akitwaliwa leo angefika wapi. Akalala usingizi, akachukuliwa ghafla, akaonyeshwa kule, siku zimefika tayari watu wanakwenda kupewa taji zao. Sasa ni kweli taji anayo na kweli anaingia mbinguni, lakini sasa zikaanza kutolewa. Alionyeshwa tu kwenye kanisa lake tu, watu wanaenda kwa machi, wanapokea taji zao, anaona wow, jamaa amevaa taji. Taji zinagawiwa tu. Yeye amesubiri tu, taji zinagawiwa tu. Mwisho zikabaki ni taji likubwa.
Alafu na kataji kingine kadogo pale. Alafu akiangalia idadi ya waliopewa taji, amebaki yeye na mama mmoja tu pale, ambaye kazi yake ni kufagia fagia tu. Na si zaidi ya hapo, anamtambua hivi. Wanaenda wakachukue taji. Wanaenda wakachukue taji. Wanafika karibu, anaona litaji likubwa linaelekea kwa yule mama. Anajaribu kama kukimbiza kimbiza, lakini wapi, kale kadogo ndo kanamfuata. Kale kadogo mwisho mwisho akavikwa, akaamka kwenye usingizi. Yaani anajilaumu sasa. Hivi mimi kazi yangu yote hii niliyofanya Bwana, kataji ni kale. Akaambia usiacha mchezo wewe. Yule mama ndiye alikuwa anaomba. Kitu kilichokuwa kinafanya kazi mpaka watu wanakuja kanisani, mpaka wanafunguliwa magonjwa yao, mpaka wanaongezeka kanisani, ni mama muombaji. Na wengine wanaomba. Kwa hiyo yeye ndio maana amelibeba lile. Jamaa akarudi akaokoka. Ni lazima uokoke upya. Na hii ndio inatakiwa katika maisha ya Mkristo. Kila mwaka, kila wakati, kila mwezi okoka upya. Nataka nikwambie utaishi maisha mazuri. Na huwezi kuokoka upya kama hujakubali kwenda kwenye rehema, kama hujakubali kutubu, na kumaanisha kuacha uliokuwa unaenda nayo nyuma. Bwana atusaidie sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usitafute vitu vya Mungu. Kanuni, unajua watu wengine watafikia kule wanapokuwepo duniani, unaweza ukafikiri kwamba wana maombi sana. Unaweza ukafikiri kwamba wameomba sana duniani, lakini kumbe hawajaomba. Kumbe maombi, na maombi kweli Mungu anayapenda, sababu ni chakula cha Mungu. Biblia inasema kwamba ni manukato mbele za nani?
Amen.
Za Mungu. Sasa yale maombi Mungu anapenda, lakini si maombi ya kibinafsi Mungu anayapenda. Mungu hapendi maombi unayochukua hatua wakati tu eti imetokea shida kwenye familia, kwenye maisha yako, ndipo unachukua maombi mazito. Ulimwengu unaisha kwenye dhambi, watu wanapotea dhambini, majirani wanaisha kwenye dhambi, lakini wala huna mzigo. Kakitokea katatizo kwako, Baba, leo nashinda njaa, najinyenyekesha mbele zako Bwana kwa ajili ya hili. Mungu anatatizo. Nataka nikwambie ndugu, umeshalipwa chako. Wewe umeshalipwa maombi uliyoomba, si umepewa ulichohitaji? Lakini maombi, ndugu yangu mpendwa, ya jumuiya, maombi ya mataifa, maombi kwa ajili ya nchi, maombi kwa ajili ya majirani, maombi kwa ajili ya maadui, ndio yenye malipo. Na si maombi tu Bwana msamehe ajue atendalo. Nataka nikwambie, shinda njaa kwa ajili ya adui yako. Shinda njaa kwa ajili ya anayekupiga vita. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Unajikuta huu na maadui. Mara ama wanaokolewa, ama wanabadilishwa, ama wanauawa. Hey. Katika dunia hii mimi nimeishi na maadui wengi sana. Lakini tatizo ni kwamba moyoni sina adui hata mmoja. Hiyo ndio tu ambacho mimi naweza nikajisifu. Sina adui moyoni mwangu. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Tunaenda pamoja.
Amina.
Usikubali kuwaweka maadui moyoni. Kama kitu kinakaa kwenye moyo wako, kubali tu ukiondoke kwanza, hata kwa gharama zote. Maana mzigo wowote kwenye maisha yako wa mtu unakugeukia wewe, ni tatizo kwako. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Lakini nataka nikuonyeshe kabla hatujamaliza kiwango cha kufikiria pale tumeambiwa Yesu. Lakini sasa nataka nikuonyeshe mfano mwingine na utakiwa tufikie. Kitabu cha Mathayo 18. Kitabu cha Mathayo 18 mstari wa